Na sio, halafu tumefanya utafiti na hii naomba mlisikie, wanawake na Samia, mnisikilize vizuri. Waliojiandikisha na wanaoweza kupiga kura wenye kichinjio ni asilimia, sikilizeni, wenye kichinjio ni asilimia 37 tu. Mnaona hapo? Wenye kichinjio ni asilimia 37. Na hivyo ndivyo hata tungeuliza hapa, madaftari hayo yamepita huku, wala hamkwenda kurekebisha wala kujiandikisha kwa wale ambao walizaliwa kabla wakati wa sensa walikuwa na umri mdogo, sasa wana hamkwenda. Wanawake mtatia aibu. Tuko asilimia 51, tuondoe watoto wadogo. Umejiandikisha bila kile kichinjio, utaimba na utacheza, lakini hakuna matokeo. Jamani, nasema kutoka kwa uchungu kabisa, manake tunakurahisisha mambo. Toka lini sisi tumepata rais mwanamke? Katika umri wangu mimi nilijua tu nitaenda kwa Mungu bila kumpata rais mwanamke, lakini tumempata. Lazima tumlee. Wa kumpigia kura ni nani? Si sisi hao? Kina mama oye! Naona mmenyamaza na mashaka na nyinyi. Mmejiandikisha? Mimi nasema nyie akina mama wa Samia na UWT, mpite nyumba kwa nyumba, mcheki kina mama kama wana kichinjio. Mcheki kama wanawake wana kichinjio, bila hicho ni bure. Akina mama, yaani kwa hapo, wala mimi nasema uwe chama gani uwe chama gani, huyu ni rais mwanamke wa kwanza ndani ya nchi hii, hatujapata kuona. Kina mama oye! Akina mama oye kule! Akina mama oye hapa! Akina mama oye huku! Na nyie kule. Basi tuhakikishe tuna kichinjio jamani. Ukishakuwa na kichinjio kile, uhakikishe hiyo siku mnaenda kupiga kura. Kuna tabia ya wananchi kusema mama anapita tu, mama anapita tu, apiti tu. Kuna kuhesabu kura. Kwa hiyo msije mkakaa nyumbani, yule atapita tu. Hapana, uende ukapige ya kwako, halafu useme itapita tu. Na msifu mama yangu mzazi, sasa ni marehemu. Yaani siku ya kupiga kura alisema naenda kupiga kura mpaka nikamshangaa mama kweli. Sasa fikirieni wale wazee walikuwa wanaheshimu. Sisi.